Naam, ni wakati wa himizo. Fungua nami katika kitabu cha Marko, sura yake ni ya 5, tuanzie mstari wa 21. Ni kifungu kirefu kidogo hadi 36. Mark chapter 5 verse 21 to verse 20, 36 I mean. Cha tusome tu pale kwa haraka. Biblia inasema kwamba Yesu alivukia tena upande wa pili wa ziwa kwa mashua. Umati mkubwa wa watu ukakusanyika mbele yake, naye akawa amesimama kando ya ziwa. Hapo akaja mmojawapo wa maofisa wa sunagogi aitwaye Yairo. Alipomwona Yesu akajitupa mbele ya miguu yake, akamsihi akisema, binti yangu mdogo ni mgonjwa karibu kufa. Twende tafadhali ukamwekee mikono yako apate kupona na kuishi. Basi Yesu akaondoka pamoja naye, watu wengi sana wakamfuata, wakawa wanamsonga kila upande. Mmojawapo alikuwa ni mwanamke mwenye ugonjwa wa kutokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Mwanamke huyo alikuwa amekwisha sumbuka sana kuwaendea waganga wengi, na ingawa alikuwa amekwisha kutumia mali yake yote hakupata nafuu, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya zaidi. 27. Alikuwa amesikia habari ya Yesu, na hiyo basi akaupenya msongamano wa watu kutoka nyuma akagusa vazi lake. Alifanya hivyo maana alijisemea, nikigusa tu vazi lake nitapona. 29. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, akajisikia mwilini mwake kwamba ameponywa ugonjwa wake. Yesu alitambua mara kwamba nguvu imemtoka, basi akageukia ule umati wa watu akauliza, nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamjibu, unaona jinsi watu walivyo kusonga. Labda tuvuke kidogo pale mbele, unapata habari hiyo. Yesu, mstari 35. Yesu alipokuwa bado anaongea, watu walifika kutoka nyumbani kwa yule ofisa wa sunagogi, wakamwambia, binti yako amekwisha kufa, ya nini kuendelea kumsumbua mwalimu? 36. Lakini bila kujali walichosema, Yesu akamwambia mkuu wa sunagogi, usiogope, amini tu. Hivyo ndiye alimwambia. Naam, ni kifungu kirefu, nimevuka pale kidogo, lakini unapotafakari kuhusiana na andiko hili, tumegusia andiko hili wiki hii, lakini kwa kifupi leo basi nimesoma kwa kirefu ili tupate kujifunza jambo lingine tofauti pale, kwamba twamuona huyu ambaye ni Yairo. Yairo akajitokeza akamwambia Yesu, mtoto wangu ni mgonjwa karibu kufa, kuja umwekelee mkono. Samahani. Na alikuwa na imani kwamba akiwekelewa mkono na Yesu atapona, na ni kweli na ni sawa. Lakini walipokuwa njiani wakienda, mambo mengine akatokea. Kuna mwanamke akatokea kule, alikuwa anatokwa na damu, na Yesu akaanza kujishughulisha naye. Huyu mtu amekuja akakwambia mtoto wangu karibu kufa. Kwa hivyo ni kitu ambacho ni emergency. Unaona emergency. Umeenda umeita ambulance ipeleke mgonjwa hospitali, na mgonjwa mwenyewe kwa hali mbaya, na ambulance yenyewe inapochukua huyo mgonjwa inapata kuna wengine wamehusika kwa ajali. Wale ambao wako kwenye ambulance wanashuka chini kwanza, waanze kushughulikia wale ambao ni wagonjwa pale kwenye ajali, alafu ndio wapeleke wako hospitalini. You see, unasikia ai, si nimeita ambulance ndio tuende haraka. Kwa hivyo basi nafikiria tu vile Yairo alikuwa anasikia ndani mwake wakati Yesu alikuwa anashughulikia yule mwanamke mwenye alikuwa anatokwa na damu kwa muda mrefu. Na naposemezana nawe hivyo, nikawa na tafakari tu kuhusiana na jambo hili. Na wakati mambo tayari ni mbaya, maana anauoga, maana anasikia hapana, na ndio Yesu anashughulikia mwingine. Sasa anashindwa, huyu Yesu, si twende kwanza kwangu alafu arudi ashughulikie huyu. Huyu ni kitu imefanyika 12 years na hajakufa, si emergency. So twende kwangu kwanza. Lakini unajua hamwambii, nafikiria tu, ni mawazo yangu tu. Nafikiria labda angalikuwa mimi au wewe, labda kila ambacho tungekuwa tunafikiria. Na ukisoma katika mstari wa 35, Biblia inaendelea kusema kwamba Yesu alipokuwa bado anaongea na watu, watu walifika kutoka nyumbani kwa yule ofisa wa sunagogi wakamwambia, binti yako amekwisha kufa. Yani, things are bad. Then kuna watu ambao wanajitokeza tu ku make the bad situation worse. Wanakuja na kuambia, ai, hakuna haja usumbue mwalimu, fanya hivi, wewe ishia tu, achana naye, juu mtoto ashakufa. Kwa hivyo ile kusema ataponywa haipo tena. Kwa hivyo wanakuja na mwambia hivyo, lakini na nikawa natafakari hivi kwamba katika maisha haya tuna marafiki, tuna watu ambao tunao, na watu wamepitia hali ngumu, haswa katika msimu huu. Kuna watu wamepitia mambo magumu, lakini acha nikwambie, when things are tough, shetani naye anakusudia kukuharibu kabisa mawazo yako, anakuletea ripoti mbaya.
Anakuletea ripoti. Na ndiposa asubuhi ya leo nikahisi tu kuomba against any negative report. Nikiomba kwamba Mungu kwa makusudi ya Mungu akapate kutendeka, kwamba ripoti njema ije. Maana maandiko yanasema kwamba Mungu anatuwazia mema. Maana napoangalia pale, you can imagine, uko na wasiwasi na uko na matumaini kwamba mtoto wako akiwekewa mkono atapona. Na saa hizo ndio unakuja, kuna watu wanakuja, watu kadha, si mtu mmoja, kwamba si uvumi, anakuja na kwambia hey, wacha tusisumbue mwalimu. Kwa nini? Alishakufa. So there's no need. Kwa hiyo basi unafika mahali unaambiwa, mtu anakuambia ai, hata wewe unataka uolewe. Ai, ushafika menopause. So there's no need ya kuolewa. Wasikia? Yaani wewe umengojea unataka ndugu aje, lakini mwingine anakuja anakuvunja moyo, there's no need. Unafika mahali unaenda hospitalini, mtu anakuambia ai ai ai, hii ugonjwa yuko nayo, iko stage 3, iko the worst stage. Kwa hivyo hata hakuna haja kwenda kwa daktari, it's a waste of money kwa sababu utakufa tu. Kwa hivyo wacha tukaa nyumbani ngojee kifo. Kuna watu wanajua kudiscourage. Kuna watu ambao wanakubali kutumiwa na shetani vizuri zaidi kukuonyesha kwamba pahali umefika you can't make it. Yani it is never, as in it can't work at all costs. Kwa hivyo basi umefika mahali, naongea na mtu ambaye umekata tamaa, na baada ya kukata tamaa umekatishwa tamaa zaidi. The bad story is being made worse. Hivyo ndio Yairo alikuwa anahisi kwamba amempoteza binti yake. Amejaribu kila awezalo. Ni kama mzazi ambaye umepeleka mtoto hospitali, na umefika mahali anakuambia pahali imefika, rudi tu na mtoto wako nyumbani, maana hii hakuna vile itakusaidia. Rudi na mtu wako tu. Yaani unafika mahali habari mbaya zaidi. Unapata mtu alikuwa mgonjwa, ndio unasikia wanakuambia amerudi kupata corona. Mpaka unasikia haya. Yaani alikuwa mgonjwa ndio ingine imeongezeka. It is bad. Mama umengojea mtoto muda mrefu, alafu unaambiwa kwamba umemiskari na miaka imesonga. It is so painful. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba Yairo hakukubaliana nao kwa maneno, hakuongea, hakusema lolote. Unapoendelea na hadithi hiyo, sina muda wa kusoma, lakini hakusema lolote. Na to cut the long story short ni kwamba mtoto wake alifufuliwa na Yesu. Kila ambacho chaonekana kuwa kibaya zaidi, wakati when things are becoming worse, hali inakuwa ngumu, ni kama utaenda kufutwa kazi, ni kama kulima, mambo ya kilimo itaharibika, ni kama capital yako mpaka imeishia kwa biashara, yani faida imeenda mpaka imeanza kukula capital, mtaji pia anaenda, unashindwa nitakuwaje. Kwa hiyo basi imefika mahali mambo yamekuwa ngumu, lakini wakati mambo yanakuwa magumu zaidi, mtu mmoja alisema it is darkest at dawn. It is darkest at dawn. Mambo yamekuwa mabaya zaidi ni kwa sababu God is preparing you ili akuinue toka kiwango hicho na usikae level moja muda mrefu, akupeleke na si kiwango next, akupeleke juu zaidi. Mungu ana mpango wa kuinua, kupeleka juu zaidi. Usikate tamaa. Labda kuna mambo ambayo yamekusonga, usikate tamaa. God has a good plan for you. Na hisi kujuza kwamba suluhisho laja. Ripoti mbaya tumekataa, ni kwamba unaenda kupata ripoti nzuri. Licha kwamba huyu Yairo alipata ripoti mbaya, nikaonekana kwamba mtoto wake ashakufa, lakini mwishowe mtoto wake alifufuliwa. Nawe pia hali hiyo ambayo unaona imekufa inaenda kufufuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Give up not, usikate tamaa, mtazamie Kristo. Biblia inasema katika mstari wa mwisho ambao tumeisoma ni mstari wa 36 pale kwamba akasema hivi, lakini bila kujali walichosema, Yesu akamwambia mkuu wa sunagogi, usiogope, amini tu. Na asubuhi ya leo nimalizie kwa kuambia kwamba usiogope, amini tu. Mungu ana mpango mzuri licha hali ilivyo, usiogope, amini tu, maana anaenda kutendea, anaenda kuondoa katika hali hiyo. Tulipata kujifunza juzi kwamba is there anything too hard for me? There is nothing too hard for me, asema Bwana. Kwa hivyo hakuna kile kinamshinda Mungu. Kwa hivyo katika hali hiyo pia, hali hii ambayo inakukumba, madeni yamekusonga, ndoa iko na issue, kupata mtoto imekuwa ni problem, biashara imeanguka, kazi umefutwa, madeni, unapata kwamba hata rent imekuwa ni shida, ulikuwa unajenga nyumba imekwama, ulikuwa biashara zimeanza zimekwamia katikati. Amini tu, usiogope. Rudia tena, usiogope, amini tu. Mungu anaenda kutenda wema. Mungu akubariki popote pale ulipo, mpendwa msikilizaji. Sijui ni kipi, labda ulikuwa unapanga harusi, labda kuna mambo mengi tu ambayo unafanya na yamegonga mwamba. Usiogope, amini tu. Muamini Mungu, muumba mbingu na nchi, ni mwanzo tena mwisho. Usikate tamaa. Baba, nakushukuru kwa neno hili, tusaidie kwamba katika njia zetu zote tuwe salama, tukapate kuamini, tukakutumainia kwa yote, maana najua mwisho wake ushindi ni wako. We are more than conquerors in Christ Jesus. Umetupa ushindi. Na Baba, twakushukuru kwa yote. Kwa jina la Yesu Kristo, amen Amen. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji, na iwapo basi unasikiliza kwenye redio ujumbe huu, enda tu pale, utaenda kwenye YouTube, utaupata pale moja kwa moja. Usiogope, amini tu. Ukigoogle hivyo, ukiandika hivyo Victor Mandala Himizo, usiogope, amini tu, bila shaka unapata ujumbe huo moja kwa moja. Au vile vile pia unaweza kama unatizama video hii, ukienda pale ukishafungua video hiyo, bila shaka chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, alafu baada ya click hiyo kando yake kuna notification bell, i-click pia. Ni click tu na una click umesha subscribe. Ama vile vile pia nikujuze kwamba ukiambiwa sign in ni kumaanisha kwamba maybe your Gmail account is not active katika hiyo gadget, sign in na Gmail account yako, alafu itakuwa vyema zaidi. Password ni ile password yako ya Gmail, alafu mambo inakuwa ni swafi, ili wakati unapo upload anything kwa YouTube unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako, ili using'ang'ane kusearch kwenye YouTube. Inakuletea link, you just click and follow the link. Ukitaka kushare, you just share the link, na Mungu akutende wema. Kwa hiyo basi popote pale ulipo, make sure umesubscribe kwa Victor Mandala channel hapa ya YouTube, tuzidi kuwa baraka mmoja na mwingine. Shalom. Na kwa yule ambaye basi labda kidogo tu kusisitiza hili, kwa yule ambaye anatizama pale chini ya video hii kuna neno subscribe in red. Kwa hivyo fanya hivi, click hiyo neno. Ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako kama vile bla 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 @gmail.com. Alafu kisha sign in, ukiambiwa unaweka password yako, then kando hapa kuna kaalama ka kengele. Kando hapa kuna alama ya kengele inaitwa notification bell, ili ukuwe notified, ili ukuwe ujuzwe. Una click tu. Kwa hizo ni kazi rahisi, una click tu. Usipoambiwa sign in, jua kwamba uko sawa, just click the bell then utulie. Ukisha click hivi inamaanisha kwamba napo upload anything, especially himizo kama hili, napo upload kwenye YouTube, utakuwa notified wherever you are. Unatumiwa email kuambiwa kwamba Mandala ameweka kitu kwa YouTube, then kazi inakuwa rahisi. Unatumia mpaka na link, si kwamba uende kwa YouTube usearch tena ya leo ya kesho sijui unatulia tu hapo, una follow hiyo link, inakupeleka moja kwa moja. Kwa hivyo ni kazi rahisi, inarahisisha mambo. Kwa hivyo popote pale ulipo, make sure umesubscribe, tuwe marafiki, na vile vile pia click the notification bell ili tuzidi kusemezana zaidi. Tunasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, na katika yote usiogope, amini tu. Your brother Victor Mandala, nawapenda sana katika sehemu ya himizo. Shalom.